Tanzania tunashiriki mara ngapi?
Hii ya tatu.
Hii ya tatu. Binasa aliniambia kwamba tunakwenda kushiriki mara ya tatu, lakini mara mbili zote za nyuma hatukuwahi kushinda mchezo hata mmoja. Alikuwa kweli huyu Binasa? Maana huyu Binasa huyu
ipo wazi.
Yaani anaweza kana anakupa taarifa, kumbe taarifa fulani hivi anataka akujaze.
Sasa Washikaji wengi wakiwa wanaitazama michuano ya AFCON, kuna wanetu wale ambao wenyewe wamechagua kukaa kwenye makochi kuangalia watu. Unajua kwa saizi huwezi ukaepuka hizi stories za michuano ya metafaulu barani Afrika. Kwa mfano mfungaji bao wa kwanza wa michuano hii ya AFCON akichezea timu ya taifa ya Ivory Coast, mwanetu bwana Seko Fofana.
Ndio.
Jamaa anacheza ligi kuu ya pale Saudi. Anacheza timu moja na Cristiano Ronaldo Al Nassr. Sasa naambiwa baada ya kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa, Cristiano Ronaldo alimwambia bwana, mimi nakupongeza sana kwa kuitwa kwenye timu ya taifa. Sasa kuna mechi alikuwa anacheza Al Nassr, ile game Cristiano Ronaldo ikabidi amfesi kocha wake. Mpatie nafasi mwamba. Yani mpatie mwanetu acheze. Ilikuwa game ya Al Nassr na Taawoun. Mpatie nafasi. Mwanetu kapata nafasi. Afu Cristiano akamwambia hivi, nategemea unaenda kufanya makubwa kwenye michuano ya AFCON, michuano ya metafaulu barani Afrika. Na kweli game ya kwanza mwamba Kaenda kambani.
kaweka.
Na mshikaji pia ambaye ana asili ya pale nchini Ufaransa, lakini baadaye ikabidi achague kuitumikia timu ya taifa ya Ivory Coast. Na kashapita vilabu vingi sana hata pale nchini Uingereza. Kakaa sana kwenye jiji la Manchester. Kwa hiyo Ronaldo licha ya yale mengine sasa sijui nini kujitutumua nini, lakini kuna maeneo naye mzungu.
Yuko vizuri sana.
kama ambavyo yeye kwenye historia yake inaelezwa kwamba ashafanywaga uzungu. Yes, unajua kuna watu wakaenda kuchagua watu. Mwanae ambaye alikuwa ametoboa yale majaribio, akaambia bwana, hebu mimi nikae pembeni aende jamaa.
Kama kuna kitu umegundua binafsi, moja kati ya wasiwasi ambao wanao Jongo ni kwamba kila kibe akitaja mchezaji anasema huyu ana asili ya Ufaransa.
Ndio.
Akitaja mchezaji huyu ana asili ya nani sijui wapi huko mataifa ya Ulaya. Anawaza.